Mkuu wa wilaya Same iliyoko mkoani Kilimanjaro, Mheshimiwa Kasilda Jeremia Mgeni amewataka wananchi wa jimbo la Same Mashariki hususani wana tarafa ya Ndungu kumshukuru Rais Samia kwa namna anavyoendelea kuwajali wananchi wake kwa kutoa takribani shilingi bilioni 7 kwa ajili ya ukarabati wa skimu za umwagiliaji kwenye kata ya Ndungu pamoja na kata ya Kihurio. Akizungumza na wananchi wa kata ya Ndungu wakati alipokuwa akiwatambulisha wakandarasi watakaohusika na ujenzi wa skimu hizo za umwagiliaji, Mheshimiwa Kasilda Mgeni amesema kuwa kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.5 zitabaki katika kata ya Ndungu kwa ajili ya ukarabati wa miradi ya umwagiliaji, huku bilioni 3.5 zikisalia katika kata ya Kihurio kwa ajili ya ukarabati wa skimu hizo.
Nimekuja hapa kwa lengo moja kubwa ya kuwatambulisha wakandarasi pamoja na mradi wa skimu ya umwagiliaji Ndungu. Ndungu oye! Wananchi, leo ni siku ya furaha sana. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya nimefarijika sana. Wananchi, mtakumbuka kipindi cha mvua tumepata madhara makubwa sana. Mafuriko yaliathiri sana miundombinu yetu ya skimu za umwagiliaji, si ndio? Mazao yetu yaliondoka, lakini tulipoteza watu, nyumba zilianguka, barabara ziliharibika sana. Lakini Mheshimiwa Rais ametenga bajeti ya dharura kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha hali inarejea. Lakini Mheshimiwa Rais anajua kwamba wananchi wa Ndungu kipato chao kikubwa kwa asilimia 90 ni kilimo. Ameamua kutuletea kiasi cha shilingi bilioni 7 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya skimu za umwagiliaji kwenye kata ya Ndungu, lakini pia kata ya Kihurio. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.5 zitabaki hapa Ndungu kwa ajili ya ukarabati wa miradi yenu ya umwagiliaji. Wananchi, tunatakiwa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, anatupenda sana sana. Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana jamani, lakini mbunge wetu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Huyu mama ni jembe, huyu mama amehangaika sana. Tumekuwa tukiwasiliana, ninamuona akihangaika kwenye chama, lakini pia kwangu kuhangaika kuona ni kwa namna gani wananchi wa Ndungu watajikomboa dhidi ya kilimo chao ambacho kwa kweli kiliathiriwa na mafuriko. Na hatimaye mara mwisho akaniambia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimefanikiwa. Mheshimiwa Rais amenisikia na amenipa bilioni 7 kwa ajili ya kata za Ndungu pamoja na Kihurio. Mama anakerwa na changamoto zinazowakera wananchi wake, amevaa shida za wananchi wa Ndungu, amehangaika sana.
Mtu anayechapa kazi maana yake anawashika mkono kwenye maendeleo. Ukikuta kuna mambo yanaenda vizuri, ujue kwamba kuna watu wanachapa kazi, yaani hayajitengenezi. Kwa hiyo tuwashikilie, tushirikiane kwa pamoja ili haya maendeleo ambayo yanaonekana yaende vizuri. Hata hili jambo ambalo Mheshimiwa DC atakuja kulisemea, maanake ni kazi nzuri ya Mheshimiwa mbunge, ili uzalishaji uendelee kuwa mkubwa, wananchi wanufaike. Sisi kwa pamoja tutaendelea kushirikiana pamoja. Mimi ni mtumishi wenu, mimi nimekuja ni mtumishi wenu, kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kwa pamoja.
Sasa naomba niwatambulishe kwenu, kila mwanandungu awaangalie vizuri, sawa eh? Naona wakandarasi walioaminiwa na serikali ya Jamhuri ya
Naitwa Seifu Ali Akilombe, ni mkandarasi kutoka kampuni ya Hamieri Tanzania Limited, nikiwa nimeshirikiana na mwenzangu kutoka kampuni ya Ansili Tanzania Limited.
Niliyoko mbele yenu naitwa Baraka Mohamed, nikiwa ni mwakilishi wa kampuni ya Ansili Tanzania Limited. Nipende kuwatoa wasiwasi wanandungu, mradi huu ni mkubwa na tumeaminika kama wakandarasi kuifanya kazi hii. Na watoe wasiwasi kwamba mradi huu utafanyika kwa ufanisi mkubwa na wataalamu tunao na vifaa tushaviandaa kwa ajili ya manufaa ya wanandungu. Mimi vitu vitatu tu vya kuzungumza leo hii na wanandungu. Cha kwanza, tuzungumzie kidogo mradi huu. Tumeambiwa sio na Mwana wala Dasi wala waziri mkuu wala Mheshimiwa Bashe, wote wametusisitiza kwamba mradi huu ni backbone, ndio uti wa mgongo wa kijiji hiki, na tuhakikishe tunaufanya kwa ufanisi mkubwa kuliko kile wanachotegemea wanandungu. Kwetu sisi ni heshima, lakini sio heshima tu, tunawajibika kama Watanzania, kama Wanamoshi kuhakikisha kwamba maendeleo ya Ndungu yanatuhusu.
Ukarabati wa huu mradi utachukua mwaka mmoja na nusu. Tunaelewana eh? Jamani, hizi fedha ni nyingi na skimu za umwagiliaji nadhani mnazifahamu, zipo za kutosha. Wanatakiwa kufanya kazi kwa makini na kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi watakuwepo hapa hapa, ni wananchi wetu kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Tumeelewana? Naomba nitoe maelekezo yafuatayo ili mradi wetu uweze kwenda vizuri. Naanza kwa upande wenu ninyi wananchi wa Ndungu, ambayo huu mradi utawanufaisha kwa kiasi kikubwa. Cha kwanza, naomba mtoe ushirikiano wa kutosha kwa hawa wakandarasi ili waweze kufanya kazi hii kwa ufanisi na mwisho wa siku iweze kuwanufaisha wakazi wa Ndungu. Jambo la pili, kuwa walinzi wa vifaa vitakavyotumika kwenye huo ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji Ndungu. Naomba sana kila mwana Ndungu awe mlinzi wa vifaa ambavyo wanavitumia hawa wakandarasi kwa ajili ya kutekeleza huu mradi mkubwa sana wa bilioni 3.5 kwa upande wa Ndungu. Lakini ndugu zangu wananchi, miradi kama hii inapokuja ni fursa kwetu ya ajira. Niwaombe sana wakina mama, vijana kuomba kazi kwenye huu mradi muweze kujiingizia kipato. Wakati mkitoa ushirikiano, wakati mkilinda vile vifaa, lakini pia hakikisheni mnanufaika na ajira ambazo zitapatikana hapa kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Tuache udokozi kwenye eneo la mradi, lakini pia tuache hujuma kwenye ile miundombinu ambayo itakuwa imetengenezwa. Mkihujumu mtakuwa mmejihujumu wenyewe, mtakuwa mmehujumu uchumi wenu ninyi wenyewe. Nadhani tumeelewana wananchi wangu. Niwaombe sana wakandarasi, mradi huu utekelezwe kwa wakati uliopangwa. Nisingependa kusikia mradi umeongezwa muda. Mnapoongeza muda ndipo ambapo wakulima wetu wanaendelea kukwama. Tunataka mradi uishe, wananchi waendelee kunufaika na mradi, ili mradi huu uweze kuwanufaisha wananchi wa Ndungu na uweze kuleta tija na uweze kumheshimisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ambaye ameamua kutupa fedha hizi nyingi. Mradi huu ujengwe kwa viwango vikubwa sana ili uweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini la tatu, wakandarasi wetu tunaomba msitoe watu nje ya Ndungu na Kihurio kuja kufanya kazi hapa. Naomba ajira zote zinazohusiana na vibarua vitakavyopatikana kipindi cha mradi, vijana wa hapa, kina mama wa hapa, kina baba wa hapa wapewe fursa hiyo.
Mheshimiwa DC, shughuli hii ni kubwa. Sisi kazi yetu ni kutizama jinsi mnavyofanya kazi. Tunawapongeza sana. Tutapeleka salamu kwa njia ya chama, lakini kwa nyinyi serikali tupelekeeni salamu kwa Mama Samia. Mwambieni Same iko salama, lakini Ndungu iko salama zaidi na zaidi, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa.
Skimu yetu ya Ndungu ndio uti wa mgongo wa uchumi wa kata yetu ya Ndungu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda tu tukufahamishe, kata ya Ndungu inachangia mapato makubwa sana kwenye halmashauri ya wilaya ya Same, lakini 60% ya mapato yaliyotoka katika kata ya Ndungu yanatokana na skimu yetu ya umwagiliaji wa Ndungu. Serikali na yenyewe imetambua thamani ya mradi wetu wa skimu ya umwagiliaji ya Ndungu kwamba ndio uti mgongo wa uchumi wa kata yetu ya Ndungu.
Kupitia jitihada za Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, Mheshimiwa Rais Samia ameendelea kuigusa mioyo ya wananchi wa kata ya Kihurio.
Rais amegusa mioyo ya wanakihurio kwa sababu bila kilimo hakuna maisha, bila miundombinu hakuna tutakachozalisha. Mama ameona kupitia mbunge wenu Mama Kilango Anne Malecela. Tumpongeze Mheshimiwa Rais jamani. Niwaombe wananchi wa Kihurio, mnaweza mkawa mna mazoea, lakini naomba niseme Mama Kilango Anne Malecela ni mbunge kweli kweli. Leo ni siku ya furaha, tunatakiwa kufurahi kweli kweli kwa sababu kilimo chetu kitaenda kuwa na tija, kwa sababu ninafahamu miundombinu iliharibiwa. Hata kama mngelima ingekuwa ni shida sana kupata mazao ambayo yangeweza kukidhi mahitaji kwenye hili bonde lenu, lakini kwa ukarabati wa miundombinu hii najua tutalima sana na tutapata mazao mengi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba wananchi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais.
Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwa heri kwa sasa.